Kuonyesha jeuri ya pesa baada ya kuweza kuwanunulia wasanii wake vyeni vya thamani, na kuwa namaanisha zile cheni za kuvaa shingoni ambazo kwa haraka haraka tumefahamishwa zina thamani kubwa sana. Kwa hiyo nikasema si mbaya niweze kukufahamisha kwamba watu wanaendelea kumwaga mpunga katika uwekezaji wake ambao ameendelea kufanya kupitia record label yake ya Konde Gang Music Worldwide. Ameamua safari hii kuweza kumwaga mpunga ili kuweza kuwapa thamani wasanii ambao wapo chini ya record label hiyo. Kwa hiyo siku ya leo kupitia Insta story yake bwana Rajab Harmonize mwenyewe ameshare vyeni. I say, ukiona hizo picha wewe mwenyewe unasema he, jamani, si anigawie moja. Na zile cheni ziko tano. It means kwamba moja ni yake, nyingine ya Country Boy, nyingine ya Ibra, nyingine ya Killy na Chidi. Si unafahamu sasa hivi Konde Gang Music Worldwide ina wasanii watano akiwepo na CEO mwenyewe ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo zile cheni ziko tano, hawezi kuzivaa yeye peke yake. Anamaanisha kwamba kila mmoja katika lebo yake atachukua cheni moja. Kwa kuzitazama cheni hizo hapo, kama ambavyo unazitazama hapo, zinaonyesha kwamba kuna dhahabu, kuna silver pamoja na almas. Yani namna ambavyo madini yaliyotengenezwa katika cheni hizo, kila moja imechanganyikana. Kwa hiyo da, kiukweli Harmonize ni habari nyingine. Kuna mtu ambaye anafahamu mambo ya dhahabu, dhahabu, sijui almasi, silver. Nikamuuliza, hebu niambie kwa kutazama tu hapa thamani yake itakuwa ni nini? Akaniambia usitake kuniletea njaa katika akili yangu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia pesa iliyolala hapo ni pesa ndefu sana, usiguse. Kasema kwa hiyo kumbe bwana CEO mwenyewe kutoka Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize ana jeuri ya pesa. Akaniambia ya Harmonize amemwaga pesa ndefu hapo kuweza kufanikisha cheni hizo, na hii ni kuweza kuwapa thamani wale wasanii wake na kuweza kuwafanya hata wakienda sehemu waweze kutambulika. Yeye amekuwa akivaa zile cheni zimeandikwa Konde Boy. Kwa hiyo anapokuwa anaenda sehemu kabla hajajitambulisha, mtu anaweza tu akamtazama akatambua huyu mtu ametokea sehemu gani, umeona? Lakini kama ukiwa huna utambulisho wowote unaanza kuuliza wewe ni msanii kutoka lebo gani? Kwa hiyo hii ya kuwaletea cheni ambazo zimeandikwa Konde Gang ni kitu kikubwa sana ambacho kitasaidia hata tutakuwa tukiwaona tu tunasema ah, amevaa cheni ya Konde Gang, it means kwamba ni msanii wa Konde Gang yule. Inakuwa hivyo, umeona? Big shout out kwa Harmonize. Si mara ya kwanza kuona wasanii wakiweza kuwapa thamani wasanii wao kwa kuweza kuwanunulia mavyeni au kuvaa mavyeni shingoni. Ni kitu ambacho tumekuwa tukikiona mara kwa mara, na hii mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza nilianza kuona Usafini. Hata kipindi bado Harmonize yupo Usafini alikuwa anavaa cheni zimeandikwa WCB. Hata alipoanza zile vurugu zake za kuondoka Usafini, akaa na ile cheni hataki kuivua, ilikuwa imeandikwa WCB for life, kwamba yeye atakuwa hata kama akienda popote atakuwa ni team WCB. Lakini mwisho wa siku sijui alienda kuiyeyusha ile, akaamua kuibadili ikawa Konde Gang, sijui aliigawa, sijui aliitupa, mimi naye tufahamu. Lakini mwisho wa siku sasa hivi anavaa cheni ambazo zina nembo ya record label yake ya Konde Gang. Watu ambao mlikuwa mkiwachukulia poa wasanii wa Harmonize, mwache kabisa, kwa sababu kwanza tu mtu shingoni kwake atakuwa anamiliki midhahabu, misilva, mialmasi, kwa hiyo inabidi tumuheshimu. Kwa hiyo iko hivyo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Hii ni Mwendokasi TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, nikutakie wakati mwema. Bye bye.